Sikia mambo.
Kwa hiyo anasemaje sasa?
Ah, tushatapeliwa. Bwana, mimi nishangaa mtu wewe umeshikia shilingi 5 kwa 10,000. Yaani yao umeataka wewe.
Allah! Allah! Allah!
Mbona mabegi sasa?
Niandikie talaka yangu.
Tumefikia kwenye masuala ya talaka sasa.
Nimekuvumilia vya kutosha. Umenizalilisha mtaani. Nimeongea nawe kistaarabu kuhusu kuhama, umekataa. Nakwambia uandike talaka, umeshindwa pia kuandika talaka. Sasa talaka itanifuata.
Vipi?
Safi.
Kwa hiyo umeshindwa kuwa na uvumilivu kunivumilia mimi ili niweze kumtafuta Makoti walau uweze kurudisha pesa zako. Umeamua kutumia njia ambayo imeleta madhara makubwa sana. Simu yangu haipo sasa hivi. Naishi vipi mimi bila simu?
Lakini mimi mbona nilitumia busara tu na hekima zangu juu yako. Nilikufuata na nikakuomba unisaidie kumpata Makoti tu ili tuweze kumalizana mimi na yeye. Lakini hukufanya hivyo. Nilimtumia hadi kakaangu ili niweze kulimaliza hili swala. Nikaona mambo yanakuwa magumu. Ndio nikaamua sasa kutumia plan B. Unaionaje hiyo? Kitu kidogo tu.
Sawa, mshindi wewe umeshinda. Lakini unaonaje mimi ninavyoishi bila simu na maisha ya mjini unajua kabisa bila simu huwezi ukaishi.
Simu? Mimi mbona naona kama vile simu sio tatizo. Kwa sababu kama una kumbukumbu nzuri, nahisi hata zile pesa ambazo mimi nimefanyiwa unyang'anyi, wewe unahusika moja kwa moja na uliitumia pesa yangu. Ndio maana ukawa mzito kunipatia mimi ushirikiano ili nimpate Makoti. Sijui kama ninacho cha kukusaidia.
Sasa nawezaje kumpata yule jamaa ili angalau nipate nani line yangu?
Mwajuma,
Mambo.
Mbona siku nyingi?
Nzuri, mzima.
Mzima.
Yaani kutoka kwenye weusi mpaka kwenye weupe dada umepambana.
Kwenye mchezo ni ndugu yako.
Kwa wazungu wanasaidia. Hivi umeolewa kweli shoga yangu?
Nielewe nimetaka kuolewa ndugu yangu.
Kwa ule mdomo wa shule nani akuoe kwanza?
Ndo hapo sasa.
Haya, huku unaelekea?
Huku nilikuwa nimetoka kuchuma matembezi matembezi, nilikuwa nataka nielekee nyumbani huko.
Kwa hapa ni mbali?
Sio mbali sana, karibu tu.
Basi kama utojali, maana kwa sasa hivi sina hata sehemu ya kwenda, bora tukapumzike tu hapo tupige story moja mbili tatu.
Haya, tuende shoga yangu naye tena.
Shamaliza kazi yako. Nipe changu.
Sasa upo pale? Nakuja pale pale. Kule mandazi pale. Kuta mzigo wako.
We mzee wewe, jiheshimu. Nimeacha mizunguko yangu huko, nimekuja kufanya kazi yako wewe, afu unaniambiaje? Nipe changu.
We.
Sasa hii 400 mimi kwangu mimi tu. Malaika utampa nini?
Ni mwanzo. Huu ni mwanzo tu. Akikubali tu Malaika. Wewe kuanzia kesho mapema. Chai asubuhi kwangu na mchana pia. Kama unakuja kambi.
Yaani tutakuja kunywa nchini nyumbani. Mimi sio kwa wadi, sio nielewa.
Lakini si anakuja.
Anakuja ndio.
Hilo rudishie, tunakupa baadaye.
Nikurudishie nini? Wewe. Muone kwanza na weusi wake wewe. Kaa lami. Siku nyingine lako rudie.
Wale ndio wamekuwa hivi. Ukawatuma tu. Unahitaji makato. Kuagiza tu. Unahitaji kulipwa.
Bro, sisi hatukuja hapa kwa ugomvi wala kwa ajili ya kufarakana. Ukizingatia sisi ni watoto wa kiume, unajua hapa mjini kilichobakia kwa watoto wa kiume ni kutafuta tu pesa. Jambo la msingi ambalo limeweza kutuleta hapa ni kwamba mimi nimekaa na jamaa yangu Makoti, tumejadili sana, tukaona mistake ambayo tulioifanya. Unajua sisi wote ni wapigaji, lakini kitaalam tumeona kabisa wewe ni master plan, umetuzidi vyeo bro. Kwa hilo mimi nakupa saluti, kwa sababu kama umeweza kutupiga sisi makontawa, bro, na hatari sana. Kitu pekee ambacho nilichokuwa naomba kama kuna uwezekano, kwa sababu naona kuna timu kubwa ambayo inakwenda kuundwa. Kulia unamkuta Makoti, kushoto kuna Baba Yaga, lakini kati unamkuta Mido Mkango Bay. Pale mimi ndo nakuwa na sambaza upendo. Sasa basi, sio lazima, ni ombi bro, tukiwa wote katika timu moja, kuna faida moja kubwa sana inakwenda kupatikana katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kukuomba bro, tuachane na vile vitu vyote ambavyo vimetokea, tuachane navyo kabisa. Mimi nataka tuungane ili tutengeneze timu ya faida, na tulikaa na dada hapa tukajadili naye hivyo.
Kwa kimtuma tu ataka makato. Watu wana makato. Hey. Oh. Misi malaika, misi malaika, misi malaika. Malaika.
Nakusikiliza.
Malaika bwana. Malaika. Mambo yangu ni yale yale tu. Yaani nasambaza upendo kifuani kwako tu basi. Wewe kwa hivi wewe. Maisha tu yamekupiga piga. Yamekupiga piga. Kama unaharibikiwa hivi. Ukiangaliwa hivi. Kama umevaa kepu ilokomwe. Yaani kila kutazama sikumalizi. Unavaga vijola au magunia. Lakini sasa malaika umesukwa. Kila vitu vizuri wewe. Hapa huu mwanzo tu. Nakuletea hati ya nyumba na kiwanja. Nimeanza hapo. Wewe.
Sasa nitazame, alafu unisikilize kwa makini. Sawa? Yaani mimi nafatwa mkuku mkuku, yaani nikajua basi una vitu vya maana, vitu vya msingi, kumbe ujinga, upuuzi mtupu. Alafu kitu kingine, jitazame juu mpaka chini. Wewe unaanza kuwa na mimi wewe? Unaanza kuwa na mimi wewe?
Sana.
Mi mwanamke mzuri bwana.
Hey.
Mwangalie kwanza ovyo. Nyumba kampe baba yako.
Hey. Oh, malaika wewe.
Malaika wewe. Malaika wewe. Wewe. Eh. Malaika. Malaika. Malaika.
Binafsi mimi nashukuru sana kwa kuweza kunikutanisha na Baba Yaga, kwa sababu najua kabisa huko mbeleni kuna faida kubwa sana naiona inakwenda kutengenezeka. Kwa hiyo niseme asante sana.
Lakini tu cha kuongezea hapo ni kwamba yule mtu ni hatari sana. Yaani hiko alichokifanya ni cha mtoto. Ana mbinu nyingi ambazo zinaweza kufanya ukatoa pesa bila kushikia kisu wala bastola.
Wacha wewe.
Alafu usichokijua sasa, hata mimi kabla sijaolewa, mimi na yule jamaa yangu, hiyo nilikuwa mishe yetu, kwamba tunafanya mishe kama hizo mnazofanya nyinyi za upigaji. Ila nilivyoolewa nikajikuta tu natoka mchezoni.
Na iliwezekana vipi msichana mrembo kama wewe, msichana machachari, uliweza kujiingiza katika hizo biashara za upigaji?
Na inawezekana vipi mvulana handsome boy kama wewe mzuri, alafu ukafanya mishe kama hizo?
Sasa Mkango, mimi nimeshamwandaa Makoti pale, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni wewe tu namna gani kuhakikisha kwamba unafanikisha kuhusiana na hilo pochi.
Okay. Hilo mbona limeisha, hamna shida. Hamna shida.
Sawa, kitambulisho
Kitambulisho kipo nimeweka.
na ile 20,000.
20 ipo fresh.
Sawa, sasa hapo cha kuzingatia, hakikisha tu kwamba ananasa mtu ambaye unajua fika kwamba hatutakosa chochote. Unaelewa? Sawa, tuna dakika moja kuhakikisha mchezo tunamaliza kama tulivyopanga. Ah, sawa.
Wewe fala, wewe fala. Weka wallet chini hiyo. Mbavu ni watu wapo kazini hapo. Chapo. Inakuwaje bro? Bana, ulipopita huko hujaniokotea wallet yangu.
Wallet ndugu yangu hapana, sikuiona.
Bwana, nimedondosha wallet bwana.
Hamna, mimi sijaona wallet yako.
Sema nini bro?
Naam.
Sikia. Mbona mifuko yako inaonekana kama imetuna hivi?
Hamna brother, si unajua nina vitu vyangu mfukoni.
Mimi nimepoteza pesa nyingi bwana. Ngoja tuangalie.
Hamna.
Tukague sana wewe. Sikia, naomba wewe njoo
Sasa mbona kibaba na maisha?